Bado tupo kwenye viwanja vya Jamhuri hapa mjini Dodoma, tukiendelea na maonesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, yani NACTVET. Muda huu nataka nikukutanishe na mratibu mkuu wa zoezi hili linaloendelea, maana ukifika hapa ni kama umefika karakana hivi, pengine ungetaka kujua kikubwa kipi kinafanyika kwenye idara hii. Ni sehemu ya ubunifu, ni sehemu ya ufundi, ni sehemu ya teknolojia. Labda nianze kuzungumza na mtaalamu hapa ambaye kwa sasa yupo anamhudumia mteja na pengine tutazungumza na mteja wake baadaye, ambaye huduma hii inafanyika na kutolewa kwenye viwanja hivi bure kabisa.
Naitwa Abiudi Sifuni Mote, nipo kwenye kitengo cha maintenance ambapo hapa tunafanya matengenezo mbalimbali ya vifaa vya electronics. Ila kwenye maonyesho yetu tunafanya matengenezo ya simu na kompyuta.
Wazo hili lilitoka wapi Abiudi, la kusema kwamba tuwafikie wananchi moja kwa moja na kutoa huduma hii ambayo mnaitoa?
Wazo hili limekuwa muda mrefu kwenye chuo, lakini limeanzia tu mara baada ya kuona kwamba watu wengi wanakuwa hawaelewi kwamba mambo ya ICT sasa ni kitu gani. ICT ni pana sana. Watu washakimbia kwenye ICT wajua ni mifumo wa nini, lakini kuna part ambayo inasababisha sana electronics. Sasa tukaamua tufanye hii part kwa jamii ili waone kwamba hata haya mambo UDOM yapo na tunayafanya, na watu wanajifunza darasani namna ya kufanya kazi za maintenance.
Zoezi hili ambalo mnalifanya limekuwa na mwitikio kiasi gani kwa namna ambavyo mnalifanya na mnajihusisha moja kwa moja na jamii?
Kwenye part ya maonesho tunafanya huduma hii bure, sababu ni huduma ya kuonesha wananchi na mambo yanafanyika. Kwa hiyo mtu akija hapa huduma hii atapata kwa bure, na tunatoa bure, sio vifaa, ni ile huduma. Kutengeneza kompyuta ni bure. Kama kifaa kimeharibika ndio atagharamia gharama kwenda kukinunua na kutuletea sisi mwenyewe na kureplace kwa no charges kabisa.
Kwa unataka kuniambia asilimia kubwa ya wataalamu wanaotoa huduma hizi, nimeona simu, kompyuta zimechanguliwa changuliwa zinatengenezwa upya hapa vizuri kabisa. Kundi hili kubwa ni la wanafunzi.
Ya, ni wanafunzi na walimu wao wachache sana, lakini asilimia kubwa ni wanafunzi, na lengo kubwa ni kujengea wao ule uwezo wa kujiamini kufanya biashara wenyewe. Na tuna product kutoka miaka mingine miwili ya nyuma huko, tayari ukifika huko mjini utakutana nao na wana ofisi zao kubwa kabisa na biashara zao zinaendelea vizuri.
Kuna mtu mwingine atakuwa anatazama sasa hivi na pengine atakuwa anajiuliza, natamani na mimi kuwa sehemu ya wanafunzi watakaoweza kutoka na ujuzi kama huu ambao tunauona hapa. Unamweleza nini?
Namkaribisha karibu UDOM kuweza kujifunza mambo kama haya.
Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM.